ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Dina, ni mama wa marehemu. Kweli kitendo nachofanyiwa sijapenda. Mimi mwanangu amefariki, ni Muislamu, lakini mwanaume ambaye alinikuta kwenye mahusiano na mtoto wangu anang'ania mzike mwanangu, aliyokuwa mimi mwanangu ni Muislamu na alinikuta na mtoto, na mtoto mwenyewe sio Mtanzania, mtoto ni Mwarabu, huyo baba ni Mchaga, anang'ania anasema mtoto ni wake. Haki iko wapi? Hawa kina ndio tu kwa sababu ya hela.
Dina, tulia wewe, hebu tulia. Dina, tulia ujikaze. Tulia ujikaze. Sawa. Tulia ujikaze.
Nahitaji mwanangu azikwe Kiislamu jamani.
Mwanangu sio Mkristo jamani, mwanangu ni Muislamu. Alinikuta na mtoto wangu mimi, alinikuta na mwanangu mimi. Kwa nini mwanangu azikwe Kikristo wakati ni Muislamu? Jamani.
Acha pressure, acha pressure, acha pressure. Utapoteza haki zako za msingi.
Mama, ni huyu mzazi mwenzio ambaye anayetaka akamzike mtoto Kikristo, mliachana naye kwa muda gani?
Sio mzazi mwenzangu, alinikuta na mtoto wa miezi 2 nikawa naye kwenye mahusiano. Sio mzazi mwenzangu na sijazaa naye, siishi naye na sijawahi kuishi naye hata siku moja, hata kwa saa tu sijawahi kuishi naye.
Ilikuwaje hadi ikafikia hatua hii ya yeye kutaka kumnyang'anyia mtoto?
Mwanangu ni mweupe, yule baba ni mweupe. Wakati tunaingia kwenye mahusiano, sisi kwetu maisha yetu ni duni. Wakati tunaingia naye kwenye mahusiano, aliniambia anahitaji mtoto. Nikamwambia huyu mtoto siwezi kugawa damu ya mtu, huyu mtoto ni wa mtu. Akanambia nyinyi kwenu hamna pesa, pesa ndio inayoongea. Baada ya hapo alitoweka, sijawahi kumuona tena. Nashangaa sasa hivi mwanangu mimi anafariki, anakuja anasema mtoto ni wake. Kweli naweza nikabeba mimba miezi 9 nikampa mtoto ambaye sio wake, na hali ya kuwa amenikuta na mtoto na anyonyesha mtoto wa miezi 2 kweli? Hapana, sio sahihi. Baba wa mtoto anaitwa Fakiri Nurudini. Anaitwa Fakiri Nurudini. Mimi mama ndio ni Mwarabu, sio Mtanzania, ni Mwarabu kabisa. Shangazi yake anaitwa Atun Nurudini, babake mkubwa anaitwa Dino. Kiukweli yani hapa nilipo nimechoka kichwa, nipo kwenye msiba wa mwanangu, sijamuhifadhi, sijamstili. Mtu anatoka huko alikotoka anakuja kuniumiza kichwa, bado sijapona, bado msiba mbichi. Kweli jamani, hapana, sio sahihi.
Mmejaribu kwenda vyombo vya kisheria?
Vyombo vya sheria vya nini kaka yangu? Yule sio baba yake. Nampeleka kwenye chombo cha sheria cha nini? Mimi ni Muislamu, mwanangu ni Muislamu. Mwanangu anahitaji kufanyiwa ibada katika ibada zote na misingi ya ibada ya Kiislamu inavyosema. Mwanangu sio Mkristo. Nampelekaje kwenye vyombo vya msingi?
Ni mjomba wa marehemu. Kwa kweli sisi tunasikitishwa sana na tukio lililotokea leo. Tumeshtukia tu kwamba kuna mtu anakuja anadai kwamba mwanae amefariki na anatakiwa kwamba aende apelekwe postmortem. Tunashangaa sana kuona kitu kama hicho. Kwa sababu tukiangalia mtoto amezaliwa nyumbani na mdogo wangu, baba yake tunamfahamu anaitwa Fakiri. Ona. Sasa leo amekuja mtu anasema kwamba marehemu asizikwe mpaka akafanyiwe postmortem. Kwa kweli inanisikitisha sana. Na nina mengi ya kuongea zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Kwa sababu mdogo wangu amebeba mimba akiwa na miaka 14. Baada ya kujifungua mtoto huyo alimwacha kwa mama yangu ambaye ndo bibi yake. Amemlea kuanzia utoto wake mpaka kumaliza darasa la 7. Alipomaliza darasa la 7, huyo huyo bwana ambaye anasema kwamba ni mwanaye akaja akamuiba, akampeleka kwao Moshi. Baadaye akamhamishia akampeleka shule ya Nkinga. Mama akafuatilia mpaka kule Nkinga. Alipofuatilia kule Nkinga akakuta mtoto anaumwa sana. Ila mimi nikamshauri mamangu kwa sababu amejiamua kumsomesha, mwache amsomeshe. Sawa. Baadaye akamhamisha akampeleka Magu. Alivyompeleka Magu, mtoto alivyoona hali ni ngumu ya Magu, akamrudisha mtoto akatoroka akaja Mwanza. Alivyokuja Mwanza, kwa sababu mtoto alikuwa na taarifa zake kwa afisa elimu na vyombo na serikali kwa ujumla, ikabidi arudishwe kwenye shule yake aliyofaulia. Baada ya hapo mtoto tumeishi naye vizuri, ila amekuja akiwa na tatizo la pumu. Tumemhudumia mpaka umauti unamkuta, tumempeleka hospitalini, amepata umauti hospitalini. Sasa ninashangaa huyu baba amekuja kusema ni mwanae, na baada ya mtoto kufa ndo anaonekana kwamba ni mwanae. Kwa mimi yangu ni hayo.
Hapana, sisi ndio tulikuwa tunamlea mtoto huyo, wala si huyo anayesema kwamba ni mwanae. Sisi ndio tumemlea mtoto mwanzo mwisho, mpaka ana mauti unamkuta tuko naye. Sisi hatuna ubishi na mambo ya kwa sababu serikali imeingilia. Sisi hatuna ubishi na serikali. Serikali iplay part yake na sisi tutaplay part yetu. Kwamba serikali iplay part yake, yeye atakachokuwa anakiona akifanye, lakini ajue kwamba anatusitishia ibada yetu. Pindi sheria itakapokuwa imemtupa mkono, ajue sasa sisi tutaingiza hoja yetu ya msingi akabiliane nayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Hanafi Shabani Isa, ni imamu wa msikiti huu ambapo mwili huu umeletwa kwa niaba ya kufanyiwa ibada na taratibu za mazishi. Kisheria, mtoto akizaliwa nje ya ndoa huwa ni mali ya mama. Kwa hiyo mtoto atafata dini ya mama. Kwa hiyo ikiwa mama ni Muislamu, basi mtoto aliyezalika nje ya ndoa atakuwa ni Muislamu kufata mila ya mama yake. Na ikiwa yumo ndani ya ndoa, basi yule mtoto atafata mila ya baba yake, sababu inakuwa ni mali ya baba. Lakini akiwa yupo nje ya ndoa inakuwa ni mali ya mama. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtoto huyu inabidi azikwe kwa mila na desturi za Kiislamu na sio nje ya mila na desturi za Kiislamu, kwa sababu mtoto huyu ni wa Kiislamu kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa sababu tunaambiwa kwamba mtoto akizaliwa nje ya ndoa anakuwa ni mali ya mama. Kwa hiyo itaangaliwa dini ya mama ni dini gani. Ikiwa mama ni Mkristo, basi mtoto atakuwa dini ya Kristo. Lakini ikiwa mama ni Muislamu, mtoto atafuata dini ya mama kwa sababu yupo nje ya utaratibu wa ndoa. Hivyo basi nikuombeni na nikutakeni kwamba mtoto huyu azikwe kwa mila za Kiislamu na sio nje ya mila ya Kiislamu. Hiyo ndo kanuni na taratibu za dini yetu ya Kiislamu. La kufanya sisi ni kuchukua mwili na kufanyia ibada na kwenda kuustiri mahala ambapo unapostahiki. Ndio cha msingi kinachotakiwa sisi Waislamu tukifanya, kwa sababu hapa hakuna jingine. Kwa sababu inavyoonekana mama wa marehemu yeye anasema mtoto wake ni wa Kiislamu hasa, na mama anavyosema kwamba baba wa pili alimkuta mama akiwa ana mtoto. Kwa hiyo huyu baba wa pili, huyu mtoto sio mali yake, ni mali ya mama. Kwa sisi kama Waislamu tutachukua hatua kwamba tutasalia mwili na tutakwenda kustiri. Kama serikali sasa ikimpa haki baba wa pili, itachukua kibali ya kwenda kufukua mwili na kwenda kufanya mambo, lakini kwa sasa hivi tutauchukua mwili, tutausalia na tutakwenda kustiri mahala ambapo unapostahiki kufanyiwa inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.